Haleluya. Leo nina ujumbe mmoja. Wangapi wanapenda kufanya biashara? Wangapi wanapenda kumiliki? Na wangapi wanapenda kutawala? Shangilia Yesu kama unapenda kumiliki na kutawala. Haleluya. Wangapi huwa tunalima mashamba au wanaojua watu wanaolima mashamba? Kila mmoja anajua, si ndio? Lakini unapolima shamba, ukimaliza kulima shamba kinachofuatia ni nini? Ni kupanda mbegu. Lakini ukilima shamba ukaacha kupanda mbegu, kuna kitu gani kinaweza kikatokea? Hakuna kitu chochote kitakachotokea, si ndio? Kinyume cha magugu na mambo mengine kadha wa kadha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe inatakiwa kwamba unapolima, kumbe na mbegu unatakiwa uwe nayo ya kupanda. Amen. Na mbegu uwe nayo ya kufanyaje? Ya kupanda. Ili unapolima kisha unapanda mbegu. Ukipanda mbegu, utakapokuja kwenda kuangalia shamba lako, ukikuta mbegu imeota tayari utapata akili ya kwamba sasa hivi inahitaji kupalilia. Haleluya. Si ndio eh? Basi naomba leo unisikilize vizuri. Shangilie Bwana Yesu. Kuna somo linasema sadaka yenye nguvu ya sumaku. Amen. Sadaka yenye nguvu ya nini? Sadaka yenye nguvu ya sumaku. Sasa sijajua kama na wewe unaijua hiyo sadaka yenye nguvu ya sumaku. Sadaka zipo nyingi. Sadaka zipo nyingi. Lakini mimi sitaki nizungumzie sadaka hizo nyingi. Mimi nataka nizungumzie sadaka moja ambayo inazungumza sadaka yenye nguvu ya nini? Yenye nguvu ya sumaku. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka hii, kwa nini nasema nizungumze kwa ajili ya sadaka hii? Mimi mwenyewe imenisaidia. Mimi mwenyewe imenifanyaje? Imenisaidia. Kwa hiyo napenda nikushirikishe kwa ajili ya jambo hili mwenye uelewa wake, kama nilivyosema kwamba huwezi ukalima shamba pasipo mbegu. Hata kama ukilima eka 100, lakini pasipo mbegu sijui kama unaweza ukakivuna kile ambacho ulichokuwa unakitafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa sadaka hii ninayoizungumzia leo ni sadaka yenye nguvu ya sumaku. Yaani ndani ya ile sadaka kuna sumaku ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaijua sumaku? Hebu mshangilie Bwana Yesu kama unaijua sumaku. Sema mimi ni sumaku. Kama hujajijua wewe ni sumaku, sasa leo inabidi ujijue kwamba wewe ni nini? Wewe ni sumaku, si ndio? Na sumaku siku zote huaga hainasi plastiki, inanasa vitu vinavyoitwa chuma. Amen. Inanasa nini? Haleluya. Bwana akasema nitakufanya kuwa nguzo ya nini? Nitakufanya kuwa nguzo ya chuma. Sumaku siku zote huwa inanasa nini? Inanasa chuma. Chuma ni kitu kilicho imara. Chuma ni kitu kilicho hodari. Chuma ni kitu chenye, yani hakipindi ovyo ovyo, hakibadilishi maamuzi ovyo ovyo, hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi kwa kuwa haleluya, wewe ni nini? Wewe ni sumaku. Sumaku mahali popote palipo na chuma, sumaku itanasa. Amen. Itakaponasa ile chuma ikinasa, na kuna chuma nyingine itanasa juu ya chuma nyingine, zitakuwa zinanasa tu, zitakuwa zinanasa tu, zitakuwa zinanasa tu. Haleluya. Mwisho wa siku linakuwa yani kunakuwa na kitu ambacho kimeunganisha vitu vingi. Maanake ile ngome kuibomoa si kazi rahisi. Najua hapa ipo ngome ambayo haitabomoka kwa urahisi. Haleluya. Najua wako ambao wanaonielewa, wako ambao wanaonielewa kwamba Mahali hapa iko ngome ambayo haitabomoka kwa urahisi ukinielewa, ukijiunganisha na nini? Na ile sumaku. Maana ndani yako kukiwa na sumaku kuna vitu ambavyo utakavyo vinasa vitakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wangapi wananielewa? Hebu shangilia kama unanielewa hapa kidogo. Sasa ninachotaka kukufundisha mimi, ninachokufundisha yawezekana hata baba hawezi kukufundisha, lakini mimi ninakufundisha. Ninakufundisha kwa sababu gani? Ninakufundisha kwa sababu tayari mimi ndiye mtu ambaye niliyeyafanya na ninayeyafanya na ndiyo yanayoonekana. Kwa hiyo mimi lazima nikufundishe hayo ili na wewe uweze kufanyaje? Kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa kama ile wewe waweza kuwa ni sumaku. Sumaku inao huo uwezo wa kunasa. Inanasa vitu vinavyoitwa, hainasi vitu ambavyo ni plastiki, vitu vya ajabu ajabu, haiwezi kunasa. Inanasa kitu ambacho ni imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia juu ya jambo hili kuna mambo hayo mawili ambayo ninayozungumzia. Nazungumzia hiyo sadaka ya sumaku inayonasa vitu, inakamata vitu. Wewe unaona vitu hivi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu sadaka hiyo ina nguvu ya kuondoa au kukuvusha kwenye mipaka au kuondoa mipaka iliyo katikati yako. Nazungumzia hayo mambo mawili, lakini ni kitu kimoja ninachokizungumzia na ni hiyo sadaka moja ambayo ninaizungumzia. Wangapi wako tayari kufanya hicho ninachokisema? Pamekuwa pazito kidogo. Nyosha mikono wale ambao wako tayari kufanya hicho ninachokisema. Wengine hawako tayari kufanya kile ninachokisema. Sawa, we nenda ukalime kule shambani, halafu usipande mbegu, utakuja utuambie hapa nini kilichotokea. Hebu mshangilie Yesu Kristo, wewe ambaye unayenielewa ni nini ambacho ninachokisema. Sikiliza mwana wa Mungu, nikwambie. Mungu aliniambia nitakulisha kwa maana usioijua, nitakutembeza kwa maana usioijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Vipo vitu ambavyo unatakiwa uvifanye ukiwa katika ufalme wa Mungu. Kwa kuwa wewe umefanyika kuwa sadaka. Ukijitoa kuwa mali ya Kristo, wewe umefanyika kuwa mali ya Mungu. Wewe kama ni mali ya Mungu, basi wewe umefanyika kuwa sadaka ya Bwana. Haleluya. Sasa kama umefanyika kuwa sadaka, wewe ndiye unayestahili kujenga ufalme wa Mungu. Haleluya. Wewe ndio unastahili kujenga ufalme wa Mungu. Na kama unastahili kujenga ufalme wa Mungu, basi Mungu yeye ni Mungu wa vyote. Yeye ni Mungu wa vyote kama nilivyozungumza jana. Kama yeye ni Mungu wa vyote, anakupa uwezo au nguvu ya kuweza kufanikisha mapenzi hapa duniani ili wewe uweze kujenga ufalme wa Mungu. Kwa sababu Mungu hata kuja akashuka hapa akashusha tofali la fedha, sijajua. Haleluya. Mungu anashusha maarifa, akishashusha maarifa watu waanze kuyafanyia kazi yale maarifa, ili mkono wa Bwana uweze kuwategemeza, waseme hakika Bwana ni muweza. Amen. Ili kule tukiwa kule nje, basi Mungu wetu aendelee kutukuzwa kwamba ni Mungu anayefanya mambo makubwa na ya ajabu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua unaweza ukawa bado hujanielewa, lakini nataka unielewe katika vipengele hivi viwili, na nitaanza na kipengele hiki cha kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitabu kimoja hapa, ngoja tukisome kidogo, kinaitwa, tukisome hicho kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 22, tukianzia ule mstari wa 11 tu. Maandiko yanasema, ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yu nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda Akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka. Shangilie Bwana Yesu kama umenielewa. Huyu Ibrahimu ilikuwa kwamba alikuwa ameambiwa kwamba na Mungu kwamba mtoe mwanao wa pekee, mwanao wa pekee. Na huyo mwana alikuwaga hana uwezo wa kumpata. Ni mpaka Mungu aliposema kwamba sasa inatakiwa wewe uwe na mtoto, mkeo inatakiwa awe na mtoto. Amina. Sasa akajiuliza, wala hakupata kujiuliza maswali mengi kwamba kama yule ambaye aliyenipa hivi vitu au kama yule aliyenipa huyu mtoto ninamzuilia kitu gani? Maana anaweza akamwondoa wakati wote. Basi inatakiwa mimi nifanye kile alichokifanyaje, alichokisema. Kumbe Mungu alikuwa anataka aione imani yake kwamba je, yuko tayari kuteketeza mtoto wake? Yuko tayari kutoa sadaka inayomuumiza moyo wake? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi ndipo pale Ibrahimu alipoamua kufanya jambo kama hilo, akamwambia nenda katika mlima mmoja nitakao kuambia. Haleluya. Nenda katika mlima mmoja nitakao kuambia. Milima ilikuwa mingi, lakini alimwambia aende katika mlima mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua uko hapa kwa sababu ya Mungu anakusudi na wewe, anataka ufanye mambo makubwa ili Mungu wa mbinguni apate kutukuzwa kwa ajili yako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ndipo pale alipojaribu kutimiza ile ahadi, Mungu akamwambia nimeiona hiyo imani yako. Sasa nimejua ya kwamba wewe unamcha nani? Unamcha Mungu. Sasa badala ya ile kumtoa mwanae, basi kumbe akaona kuna kondoo mahali ambapo amenaswa. Amenaswa, na yule kondoo alipokuwa amenaswa, huyo ndo akaambiwa inatakiwa utoe nini? Inatakiwa umtoe sadaka. Haleluya. Kumbe inatakiwa uwe tayari wewe ufanyike kuwa sadaka kwanza, kuwa mali ya Kristo kwanza. Utakapofanyika kuwa mali ya Kristo, na ndipo Mungu sasa wewe uweze kumtolea sadaka yako ambayo itakayoweza kusababisha kukuletea vitu vingine ambavyo ni vya kutoa. Wangapi wananielewa ninachosema? Tamani kwanza kutoa. Tamani kwanza kufanyaje? Tamani kwanza kutoa. Ukitamani kutoa, atakuja yule ambaye atakaye kufanya kwamba uwe na vitu vya kufanyaje? Hey. Tamani kwanza kufanya jambo. Ukitamani kufanya jambo, lile jambo litaanza kuumbika ndani yako, na Mungu ataona ndani yako kile kinachoumbika ndani yako. Atashuka kwa ajili ya kukifanikisha kile ambacho kinaumbika ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwamba unatamani kufanya nini? Kila unachotamani na kukiumba, kwa kadiri kinavyoendelea kupiga kelele, kinavyoendelea kupiga kelele, ujue kabisa kinakaribia kuzaliwa. Sasa yupo yule anayekitimiza lile jambo ili liweze kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtu huyu akashangaa, kondoo amemuona pale amenaswa. Sasa Mungu si angemwambia tu moja kwa moja toka siku zile kwamba bana yeye huyu mwanao usimtoe, lakini nataka uende katika mlima mmoja huko mahali fulani. Ukifika pale utamkuta kuna kondoo. Kwani Mungu ilimshinda nini? Mungu akijamshinda kitu chochote, lakini alitaka kuona imani ya huyu mtu kwamba imemkaaje. Ananiamini mimi Mungu? Ananiamini mimi ni Mungu wa vyote? Hata kama akiishiwa leo, anajua kwamba kesho nitampa vingi zaidi. Hata kama hana leo, anajua kwamba kesho nitampa vingi zaidi. Hata kama leo anavyo, naweza nikamfanya kwamba mimi akawa hana. Ibrahimu akasema huyu ni Mungu wa vyote, yeye anaweza akafanya mambo, nitafanya kama ulivyosema Bwana. Akachukua jukumu la kufanya kama vile alivyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kuchukua lile jukumu kufanya, ndipo pale Mungu kumbe tayari alikuwa ameshaandaa. Kuna vitu vimenaswa mahali. Haleluya. Kuna vitu vimefanyaje? Vimenaswa mahali. Sikiliza mwana wa Mungu nikwambie. Huwezi kulima pasipo kupanda mbegu. Tutadanganyana, hakuna utakachokivuna. Inatakiwa unapolima panda na nini? Upande na mbegu. Na hiyo mbegu unayoipanda itaota kwa sababu wewe huhitaji. Shida ya watu wengi wako hivi. Na usiwe mtu wa hivi. Mimi sitaki kila ninachokitoa au ninachokifanya na mwingine hata akijue.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninatoa kwa sababu ndani yangu ninaguswa kufanya jambo, na hilo jambo lazima nilifanye kwa sababu nimehubiriwa habari ya kufanyaje, ya kupanda. Lazima nifanyaje? Nipande. Haleluya. Ndio maana unaona na akina nini, nani, Kaini, sijui Kaini. Kaini unaweza ukafikiri kwamba kwa nini yeye hakupata kibali, Habili akapata kibali. Kwa sababu gani? Ni kwa akili moja ndogo tu iliyochezeka pale, akili moja ndogo tu. Mwingine atasema alipeleka vitu vibaya, mwingine alifanyaje, lakini kila mmoja alipeleka sehemu yake ya vitu vyake vile alivyolima na alivyofanya kazi. Mwingine mfugaji, mwingine ni kila mmoja alipeleka sehemu yake, si ndio? Haleluya. Hakuna mahali ambapo Biblia imesema alipeleka mabovu, alipeleka nini ndio maana akalaniwa. No, sio hivyo. Ni kwa sababu ya kwamba yule mwenzake alikuwa na moyo wa shukrani. Amina. Alikuwa na moyo wa nini? Kwamba hata kama nikipeleka hivi, angalia na haya manono ya mwaka jana yameendelea kuongezeka, yameendelea kuongezeka. Hapana. Akachukua fungu lake sahihi akaweka pale. Akachukua na yale ya zamani ambayo hayakuwemo kwenye hesabu ile, akachukua akaanza kubandika, akaanza kubandika, akabandika. Oh, Mungu akaona, wewe mtoto wewe ni wa ajabu sana. Yaani hata yale ya mwaka jana umekuja kuyatolea tena. Bwana Yesu asifiwe. Najua bado hujaanza kunielewa. Haleluya. Najua bado hujaanza kunielewa. Ninasema hivi, kuna vitu ambavyo inatakiwa wewe uvifanye. Unapovifanya ndani ya kile unachofundishwa, na kuna vitu ambavyo unavyopanda ndani ya yale mafundisho unayofundishwa. Wangapi wananielewa? Kile unachofundishwa kunatakiwa kuwe na mbegu unazozipanda ndani ya maneno yale unayofundishwa. Unapokuwa unapanda tayari, kumbe ndani ya kupanda kuna kitu ambacho kitakachotokea ndani ya nini? Ya yale maneno yale uliyokuwa ukifundishwa. Sasa mimi sizungumzii hizo sadaka zenu zingine, nazungumzia hii hapa. Tukifika kule mwisho tutaelewana, si ndio? Tukikaribia kufika mwisho tutaelewana. Haleluya. Sadaka hii kwa nini nimekuambia? Hii kazi yake ni kunasa vitu. Hiyo ndo kazi yake. Ibrahimu akamwambiaje Mungu? Kiendelea hapo mbele kidogo akamwambia hivi. Kiendelea hapo mbele kidogo akamwambia hivi. Ibrahimu akapaita mahali pale 15, 16 akasema nimeapa. 15 akasema malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni. Akasema nimeapa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Katika kubariki nitafanyaje? Nitabariki. Katika kuzidisha nitafanyaje? Nitazidisha. Mungu anaapa, Mungu anaapa, yani anajiapiza juu ya jambo lile ambalo amemwambia mtu wake. Haleluya. Naongea na wafanya biashara mimi wazuri. Humu mimi wakitoka hata watu 5, 6, 7, 8 hivi, watu ambao wanaoelewa ni nini ambacho ninachokisema. Utakutana na vitu vimoja ambavyo ni vya ajabu. Watakuona wenzako unapasua, watakuona wenzako unaendelea kwa sababu ya vitu vile ambavyo wewe umepewa na ukavishika ukavifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamwambia katika kuzidisha nitafanyaje? Nitazidisha. Nimeapa. Unajua mtu anayeapa, yani nimeapa nitafanya. Ndio maana Yakobo akamwambia Yakobo, nimekuambia, nimekuambia haya yote niliyokuambia, zunguka kote uendako, lakini haya yote niliyoyasema mpaka yote nikufanyie. Mungu azungumze na Yakobo, anazungumza na wewe. Sema Yesu anazungumza na mimi. Mimi ni sumaku. Sema mimi ni sumaku. Kuanzia leo nitanasa vitu vilivyo mbali, nitanasa vitu vilivyo mbali, navyo vitakuja. Sikiliza, sadaka huwa inanasa vitu muhimu, huwa inanasa vitu muhimu, inanasa watu sahihi tu. Inanasa vitu muhimu, inanasa watu sahihi tu wa kuweza kukufikisha pale ambapo unapo stahili kwenda. Ndio maana nasemaga hivi, huwezi ukaniambia unafanya biashara ukasimama porini ukasema kwamba ninafanya biashara. Unamuuzia nani?
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu, biashara, ukisema biashara, biashara ni watu. Tukisema fedha, fedha ni watu. Kwa hiyo ni mpaka ujue kuwatengeneza watu. Na ni nani awezaye kuwatengeneza watu? Ni Mungu awezaye kuwatengeneza watu. Akiwatengeneza watu watakuona, kwa sababu ndani yako wewe yumo ambaye anayewaamuru. Iko sumaku iliyo ndani yako ambayo inayoamuru hivyo vyuma vije, hivyo vitu vya thamani vipate kuja kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hawatakuijia watu ambao wanaokutoa machozi, hapana. Watakuja watu muhimu muhimu, watakuja watu wazuri wazuri. Yaani akifika hata dukani kwako akisema kununua, na kweli akinunua unasema Kipata wateja wawili watatu hivi, yani wewe kutwa nzima hapo umeiona hii ni kutwa nzima imekuwa njema kabisa. Wangapi wananielewa? Yesu anasema nalikuja kutumika wala sio kufanyaje? Na kutoa nafsi yangu kuwa fidia. Haleluya. Yeye yule ni roho, sisi tukimuelewa tu tukayafanya mapenzi yake, yeye anatimiza. Yeye anafanya nini? Yeye anatimiza. Sikiliza niwaambie, si mtasema nawaambiani. Wangapi wanaamini kwanza hicho ninachowaambia? Nilikuwa namwambia baba hapa siku moja, nikamwambia mimi kuna watu wapo wengi tu, sio wawili, sio watatu, kwa sababu ndani yangu mimi iko sumaku, na sumaku niliokotea hapa hapa. Nilichukulia wapi? Nilichukulia hapa hapa. Inanasa vitu kutoka mbali. Nikamwambia pale Msoma pale kuna Mwanza hapo, kuna Msoma pale, tumepewa nini? Viwanja. Lakini tumeambiwa hivi hivi ni viwanja vya nini? Vya kanisa. Vya nini? Njoo tuandikishe tuwape viwanja vya kanisa, ila sisi mtuletee nini? Hapa mtuletee huduma. Si mmenielewa vizuri? Sasa tunapewa vitu bure sisi. Kwa nini tunapewa vitu bure? Tunamtukuza yeye aliye juu, aliye ndani yetu. Yeye yule aliye ndani yetu ana nguvu ya kunasa vitu ili ufalme wake upate. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wangapi wananielewa? Sasa kwa nini nakufundisha sadaka hiyo? Yenyewe kazi yake ni kunasa vitu tu. Ila kule mbele nataka nikufundishe jinsi gani inavyofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa unafanyaje? Wangapi wako tayari kwamba watakuwa wanafanya? Yes, mshangilie Yesu kama uko tayari. Najua kumbe kuna watu wazuri wanaonielewa. Mimi siku zote ndo maana nawaambia hivi, siwezi baba yangu mama yangu kumwambia mama baba hivi, hapana. Nitakachokifanya mimi lazima nipeleke vitu. Huyu Mungu wa vitu yuko wapi? Kama Mungu wa vitu yuko ndani yangu, kwa nini asifanyike mambo mazuri hapa? Anasema ukinipenda na kuzishika amri zangu, mimi nitajidhihirisha kwako. Kwa hiyo yule ni Mungu wa vyote, lazima ajidhihirishe kwetu. Lazima ajidhihirishe kwako. Lazima ajidhihirishe juu ya maisha yako. Lazima aondoe uchache, aondoe uhitaji katika maisha yako. Alete maongezeko, alete maongezeko katika maisha yako ili ujenge ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wanafunzi wa Yesu hapa? Wanyoshe mikono wanafunzi wa Yesu. Basi somo langu limekwenda kufanikiwa kwa kiasi kikubwa. Shangilia Yesu Kristo. Nataka nikupe siri ya wanafunzi wa Yesu, jinsi gani walivyofanikiwa, jinsi gani waliweza kupata waliweza kufanya mambo makubwa, jinsi gani waliweza kuishi kwenye maisha ambayo ni ya kishujaa, waliishi kwenye maisha ambayo yani hayana mashaka, hayana wasiwasi, wala hayana uchache uchaji wa ajabu ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipitia uchache kwa sababu tayari Bwana alikuwa anatutafuta ili tupatikane. Usipopitishwa huko ukamjua, maana kuna virungu ambavyo unatakiwa uvipate, alafu utafute msaada hapa duniani ukose. Ukiukosa useme Bwana wewe peke yako unastahili, uliyeniumba kutoka mbinguni wewe unastahili. Anasema sasa mwanangu, ninakuja kwa ajili yako wewe hapo. Unajua wanapokukataa wengine, wewe unahisi kwamba uko peke yako. Hata Yesu alisema hivi. Akasema hivi, Nyinyi mnafikiri niko peke yangu, lakini mimi siko peke yangu, ninaye Baba yangu wa mbinguni. Wewe unapokataliwa ndipo wakati wa Kristo anapokusogelea. Ndipo wakati wa Kristo anapokuja kukukumbatia ili kuwageuza wale ambao walikuwa wanakuona wewe haufai, awageuze kwa ajili ya matendo yake makuu anayoyafanya kwako. Mtu ageuzwi tu kwa sababu ya maneno yako matupu. Anageuzwa kwa mabadiliko ulionayo wewe. Sasa anakuonaje na zamani alikuonaje? Watakupigia magoti nakwambia. Watakupigia magoti nakwambia. Nasema watakupigia magoti, watakupigia magoti, watakupigia magoti. Na wewe utawaambia, Yesu anaweza. Karibu nyumbani. Fanya kazi tu. Fanya nini? Fanya kazi tu. Jua unayefanya kazi naye ni nani? Ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwahi kujiuliza siku moja, nikasema toka huo muda wote, kwa nini siwezi kutengeneza mazingira katika maisha fulani fulani hivi? Mungu akaniambia, nimekuita kwa ajili ya kazi moja, kujenga ufalme wangu, basi watu waokolewe. Kwa hiyo lazima ufalme wa Mungu ujengwe. Kazi yako lazima ijenge ufalme wa Mungu, biashara yako lazima ijenge ufalme wa Mungu. Kazi yoyote unayoifanya lazima uhakikishe kwamba inajenga ufalme wa Mungu. Usiyekuwa na kazi unaenda kunasa kazi kwa jina la Bwana wa majeshi. Usiyekuwa na mtaji utaunasa huo mtaji kwa jina la Yesu. Usiyekuwa na mashamba utayanasa hayo mashamba kwa jina la Yesu Kristo. Wangapi wanaelewa hicho anachosema kwa kweli? Yaani ungenishuhudia ndani yangu ninavyojua, yani yale maneno yangu ninayoyasema, yale ninayoyasema, ungemchapia Yesu makofi kidogo. Yesu akasema ninayoyashuhudia ni kweli. Nimeuonja utamu wa Bwana, nimeuona utamu wa Bwana Yesu. Mungu anafanya mambo makubwa na ya ajabu, tena zaidi ya yale tunayoyaomba, zaidi ya yale tunayoyawaza. Yaani yeye unajikuta amefanya mambo makubwa makubwa na ya ajabu. Nilikuwa nakuimbia wimbo hapa jana, unashangaa, lakini ipo siku utauelewa ule wimbo ambao nilikuwa nauimba. Huwaga nikimwangalia Mungu namtukuza, nilikuwaga napita ile barabara ile pale, napita unaenda hivi mpaka kule wanaita Busoka kule, si ndio? Hauna hata ndururu moja, 100 haimo mfukoni. Ukifika kule kuna mboga fulani wanaziita, mnahitaji yale yenye majani makubwa. Yanahitaji? Hayo. Kuna mama yangu yuko kule anakuchumia yale, anakupa na shilingi 100 ngapi? Mama yangu Mungu ambariki sana. Ambariki mzazi wako kwa jina la Yesu Kristo aliye juu. Asingekuwa ametumwa huyu mtu wa Mungu mahali hapa, sijui ningekuwa wapi. Na mama yangu yawezekana angekuwa na hali mbaya kupita kiasi. Lakini alipokuja akanifungua akili, nilikuwa napita mule. Mwisho wa siku nilikuwaga napita natembea sina 100. Mwisho wa siku basi Bwana akaanza kuniuisha. Siku moja nimepita hivi naenda na gari hivi, nikaenda huko, nikarudi. Sasa leo napita na gari humu kweli? Alafu nimepita nimevaa vizuri kabisa, na wakati nilikuwa nimevaa kanda mbili zile za nini, zile za kuchonga, zile za tairi, zile za kuchonga hapo. Unaweza kufanya mambo ya ajabu, mataifa wakashangaa kwa matendo yako ya ajabu. Nakwambia watashangaa mwanangu. Watashangaa kwa jina la Yesu Kristo aliye juu. Watashangaa. Haleluya. Sasa nini ambacho nataka niseme? Hii sadaka kazi yake ni kuondoa mipaka. Kuondoa nini? Kuondoa mipaka. Uende unanielewa. Kuondoa mipaka. Mipaka maana yake nini? Useme ukuta wewe mwenyewe, useme uzuio wewe mwenyewe. Yaani mahali ambapo wewe unazuiwa kufika au unazuiwa kwenda au unazuiwa kuvuka. Lakini kwa neema ya Bwana lazima uvuke kwa jina la Yesu Kristo.
Wao walitamka kwa maagano, wao walitamka kwa matambiko, wao walitamka kwa makafara. Lazima uvuke kwa jina la Yesu, kwa sababu iko nguvu ndani yako inayokuvusha. Iko ndani yako nguvu ambayo inayokufanyaje? Inayokuvusha. Kuna watu hapo, sikiliza, hata mimi nilikuwa hivi. Ndio maana nakwambia haya. Mimi niko hivi, nilikuwa hivi. Sikumbuki sasa, maana na nani hizi zimeanza kwenda kwenda. Siku moja nakumbuka niko kuna mahali fulani wanaita Mabibo. Hapo Mabibo kuna mahali nikiwa natembea napitia kwenye changamoto ya huduma na watu, lakini wale watu tuko kwenye nyumba ya nani? Ya mtu. Lakini na pale kwenye nyumba ya mtu yameinuka ya kuinuka. Mchungaji anataka amiliki awe kama wa kwake. Wakija hapo hamtaki, hapana kumuona mchungaji kabla ya yote. Akasema Mungu nini? Tumekuja kuponya watu au tumekuja kufanyaje watu? Kwa na mimi akaniinukia. Mimi sikushtaki mahali. Niliendelea kupambana. Nini nilifanya? Nikasikia sauti inasema kila unachokipata, kila unachokipata lazima ukitume ili kuondoa nini? Mipaka. Nimekaa ndani ya huo muda, mimi nilikuwaga siwezi kukusanya pesa ikafika 50,000. Siwezi kukusanya pesa ikafika shilingi ngapi? 50,000. Nilikuwa siwezi kuvuka. Yani 20 hiyo 20 hiyo ikifika ile pale, watakwambia nyanya imeisha, nini kimeisha, nini kimeisha, hiyo hela yote imeenda. Alafu naendelea kuganga tena kwa ajili ya kesho. Nikasema mwisho wa siku mvi zitatukuta hapa hapa, hamna lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasikia sauti inaniambia kwamba kila unachokipata wewe sema hii ni sadaka ya kuondoa nini? Ya kuondoa nini? Mimi nikipata kidogo nasema baba, hiyo sadaka yangu hiyo nimekutumia kidogo. Nasema kidogo, lakini ndani yangu nimesema kama ile huduma inavyoinuka ile, kama jinsi wanavyomsikiliza watu wale, kama jinsi wanavyomuelewa watu wale, hey, na mimi wanielewe kwa jina la Yesu Kristo. Mipaka iondoke katika maisha yangu, uchache uondoke. Mimi natuma, lakini niliyoyasemea mimi sijui, yeye hajui, lakini mimi ninafanyaje? Hivi unataka nikufunulie unielewe? Na kufunulia unielewe ni nini ambacho kilichoenda kutokea mpaka dakika hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa ile sadaka mimi nafanyaje? Natuma. Nikipata. Sikiliza nikwambie, nimekaa muda kidogo, mwisho wa siku mimi huyu naanza kukutana na watu, matatizo, matatizo, matatizo. Mimi sijuai kuomba, nikupe siri, sijuai kufanyaje? Mimi najua kutamka au kusema kwa jina la Yesu, tatizo lako limekwisha. Limefanyaje? Limekwisha. Wewe ukisema hivyo tu, na kule wananijua, wanasema ukienda kwa baba utajimaliza maneno yote. Mimi naweza nikakusikiliza ukaongea maneno 100, ila tunapokwenda kumalizia ni hivi, tatizo lako limefanyaje? Tatizo lako limeisha. Na kweli tatizo linaenda kuisha, na likiisha wanasema hakika nimemwona nani? Nimemwona Mungu. Mimi mwisho wa siku sasa nikaanza kushangaa mtu kukutumia laki, nasema kumbe na hela huaga zipoko kwa watu. Au kuitoa pesa kwa mtu mfukoni mwake sio kazi rahisi. Mwambie mwenzako, kuitoa pesa mfukoni mwa mtu sio kazi rahisi. Unajua unaweza ukatumia uongo wote, maneno yote, nimefiwa, nikoje, nikoje, lakini haitoki. Bwana Yesu asifiwe sana. Paka uwe nayo ile nguvu ya kuitoa pesa mfukoni mwa nani? Hey. Hebu mshangilie Yesu Kristo kama umenielewa. Yaani maneno yako tu ukisema mtu anaseka, yani tayari pesa inaanza kupiga kelele, 100,000, 200,000, 300,000. Imeanza kupiga kelele ndani yake imtoke. Si mnanielewa vizuri? Haleluya. Basi nikashangaa, nilikuwaga siwezi kupata 100,000, nikasema karaki kamoja. I say Mungu ni mwema. I say unakaa unakakumbatia kama nini, unakakumbatia, yani unakakumbatia kama umepata nini.
Ili nyumbani wakikwambia hamna nini nini uweze kuwakilisha huko nyumbani. Haleluya! Acha matatizo haya, acha. Lakini ukimpokea aliyeyamaliza matatizo yote, alisema imekwisha. Imefanyaje? Nasema na wewe imekwisha kwa jina la Yesu Kristo. Maonevu yamekwisha kwa jina la Yesu Kristo. Matatizo yaishe kwenye nyumba yako kwa jina la Yesu. Roho za mipaka zisikutawale. Nikaanza kushtukia kalaki kamoja. Unashtukia wiki ya pili 200,000. Unakuja unashtukia ndani ya wiki moja 400,000. Unajua sijui niseme nini unielewe. Sikufuru wala usifanyaje. Mimi ukinipa 100,000 naona kama umenipa shilingi 10,000. Amina. Yaani naona kama umenipa shilingi ngapi? Yaani ile pressure ilishagaisha kwa sababu nilishagamjua kwamba mwenye vyote ndio yuko hapa. Na kama yuko hapa shida iko wapi? Yeye anafanya njia mahali pasipokuwa na njia. Yeye anafanya nafasi mahali pasipokuwa na nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nizungumze na wafanya biashara ili muweze kunielewa vizuri ni nini ninachokisema. Wafanyakazi ili nijue kwamba ni nini ambacho ninachokisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho wa siku ndugu yangu, basi Mungu mwenyewe anajua. Haleluya. Nikimwambia mtu kwamba sasa hapa ngoja tuangalie angalie tunafanyaje. Lakini mawazo yangu mimi yote siko kwenye kujenga nyumba, mawazo yangu yote siko kwenye kujenga nini. Mawazo yangu lazima nijenge ufalme wa Mungu kwanza. Kama mlivyokaa humu, kama mlivyo kwenye jengo zuri kama hili lenye utukufu kama hivi. Nikawaleta watu wa Dar es Salaam, sikiliza. Mungu ni wa ajabu sana. Alafu Mungu ana akili sana. Walivyokuja watu wa Dar es Salaam huku, walikuwa wanasema mimi niko peke yangu. Walikuwa wanasema niko peke yangu. Walipokuja wakasema kumbe baba wa hivi. Hakika sasa ufalme wa Mungu utajengwa. Ufalme wa Mungu utafanyaje? Wapo watu wanajielewa, ukiwaelewesha wapo watu wanaoelewa. Na wewe ukieleweshwa unaelewa, utafanikiwa kwa sababu umeeleweshwa. Sasa wewe, mimi nakujua, mimi namjua mtu wa Kahama ni mtu mwenye akili sana na anasikia sana. Tofauti na kule kwetu. Kule kwetu uje ufike na watu kama hawa hapa. Haleluya. Umesaga mpaka mikaa, umewambia kalete mpaka mavuzi, umewambia kalete mpaka ndo wakusanye watu kama hawa hapa. Tumeelewana vizuri? Yaani kule kwetu wewe hujui, lakini huku mtu ukimuelewesha tu yakiingia tu tayari mambo yanaenda vizuri. Haleluya. Ndio uzuri wa Kahama, ndio uzuri wa watu wa Kahama. Mimi nakusifia kwa sababu nakujua, lakini kule nakuelewa. Nilimuulizaga Mungu, nilipofika nikasikia mafundisho ya kule, unaangalia kabisa roho anakuambia hapa mwanangu, hapa amepigwa. Hivi hapa ninasema umepigwa. Anasema mimi nafanyaje sasa Mungu? Na umenileta kwa watu kama hawa hapa. Siku moja Bwana akaniambia, tazama jinsi ulivyo, usijione kama ulivyo. Nikaona boksi kubwa limechorwa kutoka kule juu, na mimi nimo ndani ya kale ka box kale, nikajaribu kujitikisa, nafanya gudu gudu gudu. Akasema Mungu, yani watu wanakuona kama vile hilo lililo boksi, hawakuoni wewe jinsi ulivyo mdogo. Lile neno linalotoka kinywani mwako, lile ni neno lenye nguvu na lenye uweza, na hilo ndilo litaweza kutawala mahali hapa ambapo unaona kuna manabii wenye nguvu. Hawa sio manabii wenye nguvu. Mimi kuna watu wangu ndani ya Mungu, na mimi nitawarejesha, watakuja. Hakika Mungu ni wa ajabu sana, ni wa ajabu. Waga najiuliza, ukiangalia unashangaa, unasema ni nini hiki? Kwa neno tu. Lakini mwingine mpaka hapo utumie Viswahili vingi. Unajua wewe, ngoja nikwambie. Wewe sio mtu wa, kuna wanaita nasari, chekechea, sijui si la kwanza. Wangapi walishakavaa matete? Akavaa matete au limzigo la visoda. Kuna visoda vile. Ndio kule wanakofanyaga, na wengine wamo humu wanafanya hivyo. Sisi ni watu ambao tulioelimika.
Hatuendi kule kuanza kuvaa matete matete tena. Si unaanza kuhesabu moja moja, unafika kwenye kituo unaenda tena unafika kwenye kituo. Nani kakudanganya? Matete hayo unadanganywa, achana nayo.